Neno ambalo tumenenewa nalo siku ya leo, kwa sababu ni neno kwa hakika tunahitaji kuwa taa katika ulimwenguni. Praise be to God. Na mnenaji alipokuwa akinena, kuna vile ambavyo pia mimi nilikuwa na tafakari na nikawa najiuliza maswali kadhaa, na nikaambia Mungu, nisaidie niwe taa ambayo umeakisha na nisikubali kufunikia ile taa katika moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema tuendelee kumwambia Mungu, hata wewe tafakari na ujiulize, kwa sababu neno limenena siku ya leo na limeniambia nikaweze kuwa taa, nikaweze kung'aa na nikaweze kuangazia wengine, because wakati ambako taa huwa inaakishwa, not because of its own benefit, it is because of benefit of others. Praise be to God. Taa huwa haiakishwi kwa sababu ya faida ya wengine au ya faida yake yenyewe. Taa huwa inaakishwa ili iletee wengine faida na iwapatie faida katika jina la Yesu Kristo. So ningetaka pia wewe ukaweze kujiuliza katika maishani mwangu na katika wokovu wangu, kwa sababu nimefanywa kuwa taa, nimekuwa mwangaza kwa wengine au sijakuwa mwangaza? Praise be to God. And wakati ambako tumefanywa kuwa mwangaza, Yesu Kristo akiingia ndani yetu, yeye ndiye nuru iliyoletwa hapa ulimwenguni iweze kuangazia wengine. So wakati Kristo ako ndani yetu, tuweze kuangazia wa wengine na hata mataifa. Praise be to God. Na wengi tumekuwa ndio nuru iliwaka ndani yetu, lakini tumeifunikia, because you never tell others about God. Praise be to God. You never tell those who are in the darkness about the right you have, about the right you carry. Ni vyema ndani yako kuwe ya kwamba utaanza kuevangelize na kuenda ukiambia wengine Yesu ni Bwana na ni Mwokozi. Yesu anaweza kuokoa na kukomboa. Kwa hivyo inahitajika pia wewe ukaweze kuja ili uweze kuangaziwa na ile nuru katika jina la Yesu Kristo. Katika mahali ambapo nafanyia kazi niwe nuru. Hata ninapofanya kazi niambie wengine kuhusu Yesu Kristo, niwaambie na niwahubirie, niwaeleze ya kwamba Yesu Kristo ndiye nuru, na pia mimi amekuwa nuru kwangu, na ningetamani hata wewe ukawe nuru, ukaangaziwe na ile nuru ambayo imeniangazia katika maishani mwangu. Maybe hata tumekosa kuendelea katika maishani mwetu kwa sababu ya vile ambavyo tumefunikia ile nuru iliyo ndani yetu na ile taa ambayo iliakishwa ndani yetu tukawa tumeifunikia. So ni vyema tuweze kuangaza na kuwa mwangaza kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha siku ya leo ninapowaona mahali hapa, nikijua ya kwamba ni mkono wa Mungu umetulinda na ni mkono wa Mungu umekuwa pamoja nasi from January, February, March kuja hivyo. Now we are in a December, we are counting days to receive the new year. Praise be to God. This far we can say God has been Ebenezer to us.
As a church we can say Mungu amekuwa mwema kwetu na ametuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Sitaki nikule muda, lakini nataka tu kwa dakika chache nikanene na moyo wako kupitia neno la Mungu, na naamini lile neno litaweza kuwa na kuleta nguvu na ushindi juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Najua neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. In Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Neno la siku ya leo tunalipata katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Na naamini ya kwamba hata ingawa ni neno ambalo liko kwa wingi ndani ya mawazo yetu, we meditate it. Ni neno tu ukisomewa na ukisikia Yeremia unajua ni Yeremia gani. 29, ukisikia 29 unajua ni verse 11. Na hata ukifunga macho, hata bila kushinda ukiambiwa, unajua huwa linasema aje. But kuna jambo ningetaka liwe ndani yetu. We accept God's will or God's plan in our life. Kwa sababu hili neno huwa linatuambia ya kwamba mipango niliyo nayo juu ya maisha yenu ni mipango mema, mipango ya kufanya maisha yenu yakaweze kuwa maisha yaliyo na furaha, maisha ambayo yamesimama, maisha ambayo ni maisha yatakuwa mema. Lakini huwa tunajipata ya kwamba hata ingawa tunanenewa na hili neno, hali ambazo tunapitia zinatuzuia kupokea mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kuweza kufanya kama vile ambavyo Mungu ametuambia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nataka kukuambia, kubali mipango ya Mungu katika maishani mwako. Accept God's plan in your life. If we can read in that verse 11, ili tukaweze kusikia vile ambavyo Mungu anatuambia tunapokubalia mpango wake. Anasema hivi: kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno ambalo linatuongoza. No matter what may be happening today, God has good things in store for your future. Praise be to God. Haijalishi ni nini hicho ambacho unapitia siku ya leo. Haijalishi hali ambayo uliomo ndani yake siku ya leo au wakati huu ninapokunenea. Hiyo hali ambayo unaipitia, Mungu ananena na anakuambia ya kwamba kubalia mpango wangu katika maisha yako, katika Kuniamini na mimi niweze kufanya maisha yako yakawe maisha ambayo yamesimama na ni ya nyumaye. Hali ambayo ulio ndani yake siku ya leo haiwezi kufanya au kukuambia ya kwamba hivyo ndivyo utakavyokuwa maishani au katika siku ambazo zinakuja. Bali unafaa uelewe ya kwamba hali ambayo niliyomo ndani yake siku ya leo si ya kuniangamiza, bali ni ya kunifikisha katika hatima yangu ili nikaweze kutimia na kusimama kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia nikawe. Siku ya leo tunaangalia hali jinsi ambavyo zilivyo. Tunaangalia uchumi jinsi ambavyo ulivyo. Hata siku ya leo unapohesabu na unapojaribu kufanya hesabu zako, unaangalia ya kwamba mwaka unaendelea, unaenda kuisha. Watoto ndio hao wanaenda kufungua shule. Nimejaribu kusave, sina chochote. Nimejaribu kung'ang'ana, hata nahitajika pengine nyumbani, lakini sina namna au sina njia yoyote ya kuweza kufika nyumbani hata ingawa nahitajika. Lakini yale yasiwe ya kwamba yatakuwa vizuizi za kufanya mapenzi au mpango wa Mungu katika maishani mwetu ukakose kutimia. Wacha hali zetu zisiweze kudetermine ya kwamba hivyo au kufanya hivyo ndivyo ya kwamba future yetu hizi itakuwa. Lakini tujue ya kwamba the way I am today, hata ingawa napitia magumu, bado Mungu ako na mpango mwema katika maishani mwangu. Mawazo ambayo ananiwazia ni mawazo mema. Katika huu mwaka Mungu amekuwa akinenea nafsi zetu. Mungu amekuwa akinenea mioyo yetu na kutupatia tumaini na kutuambia kwamba ninayo mipango mema, ninawajali, ninahitaji mkafuate njia zangu na mimi nitawabariki. Bado ametuambia panueni mipaka yenu. Kwa sababu gani? Ako na mpango mwema na sisi. Ametuambia vita wachaneni nazo, ni zangu, nitawapigania. Ni kwa sababu gani? Ako na mpango mwema katika maishani mwetu. Mpendwa, siku ya leo usikubalie hali yako iweze kukunyima nafasi ya kuweza kutembelea katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Usikubalie vile ambavyo ulivyo na vile ambavyo watu wamekuita au majina ambayo wamekubandika au hali ambazo wamekuweka ndani yake. Usikubalie zile hali ambazo marafiki wamekuweka ndani yake zikunyime nafasi ya kuweza kupitia ndani ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu marafiki wanaweza kukuacha, hali zinaweza kukufinya, zikakufanya uweze kusahau vile ambavyo Mungu anakuwaza, zikakunyima nafasi ya kuweza kukumbuka mipango ambayo Mungu amekuahidi, amekwambia niko nayo juu yako. Usikubalie zile hali zikunyime hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo. Jua ya kwamba yawezekana kusiwe rahisi. Yawezekana hata saa hii uchumi umekufinya sana na unasema hii si kadi Disemba zenye nimezoea, na kuanga na pesa, na kuanga na uwezo wa kwenda nyumbani, na kuanga saa hii nimemaliza kununua vitu za watoto za shule, hata huwa nimemalizana na shule, Huwa nakuanga nimejipanga, but now things are not easy to me. But I want to tell you, katika hiyo hali ambayo uliomo nayo, uliomo ndani yake, God is going to give you a new beginning. God is going to give you a new friendships. Praise be to God. Marafiki walikuacha, but he is going to give you new friends. Hauna njia ya kuanza, but he is going to give you a new beginning. He is going to give you new opportunities in every area of your life. Yes, they denied you the opportunity. Walikunyima ile nafasi ambayo uliona ni kana kwamba ingekusaidia. Lakini yeye anakunenea na anakuambia kwamba I am going to give you a new opportunity. And not only in one area, I'm going to give you opportunities in each and every area of your life. In your marriage, naenda kutengeneza hiyo ndoa. Nakuja kukutengenezea hiyo marriage. Nakuja kukutengenezea hiyo kazi. Nakuja kukupatia marafiki wengine wapya ambao watakuwa wakileta suluhisho katika maishani mwako. Maybe marafiki ambao ulipoteza na wakakukwaza kwa sababu ulihisi ya kwamba nimewapoteza, walikuwa marafiki ambao walikuwa wanakutumia. Marafiki ambao Mungu anaenda kukupatia ni marafiki ambao wataweza kuwa faida katika maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Kubalia Mungu siku ya leo akaweze kutawala katika maishani mwako. Tunapomalizia, nataka tukaingia katika kitabu cha Isaya 55. Bado tuone mawazo ya Mungu katika maishani mwetu na vile ambavyo yeye huwa anasema katika neno lake juu ya maisha yetu. Na kwa sababu asubuhi tumenenewa na tukaambiwa wacheni nuru ambaye tuwe nuru, na nuru ambayo imeakishwa ndani yetu isiwe tumeifunikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali Mungu akaweze kunena nasi na akaweze kutawala ndani yetu, atende yale binadamu hawezi kutenda juu yetu. Praise be to God. Tukimpatia hiyo nafasi ataweza kututawala, na tukipatia neno lake nafasi litakuwa nuru. Maana in the book of Psalms 119 huwa inasema ya kwamba neno lako ni nuru ambayo iongoza, inamulikia nyayo zangu. Kiugo gĩaku nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩgetha ndikahĩngwo. Na tukiwa na hili neno tutakuwa tukijua the will of God, the plan of God in our life, it is to make our life to be prosperous. Ni kufanya maisha yetu ya nyumaye yakawe maisha ya raha, maisha ya furaha, maisha ya kuweza kufanikiwa, maisha ya utajiri. Lakini tusikubalie hali ambazo ni za umaskini ambazo tuliomo ndani yake siku ya leo ziweze au ziwe ati hizo ndizo zitadetermine maisha yetu ya nyumaye. Hapana, tukubali na tuambie Mungu, tunajua mipango yako juu yetu. Isaya 55 verse 8, Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Praise be to God. Mawazo yetu jinsi ambavyo Yanawaza. Saa zingine kulingana na hali ambazo tuliomo ndani yake, huwa tunawaza na tunaona ya kwamba kushindwa ndio hali yetu na ndio sehemu zetu. Mawimbi yanakuja kulingana na mawazo yetu, tunaanza kuwaza na kuona yale mawimbi yakitubeba. Saa zingine tunapitia katika moto kulingana na mawazo yetu, tunawaza na kuona tukichomwa na ule moto. Lakini mawazo ya Mungu tunapopitia ndani ya moto, huwa anaona ule moto ukiturefine na kututengeneza na kutuchoma tukaweze kukaa kulingana na mpango wake. Wakati ambako mawazo yetu yanaona, wakati ambapo marafiki walituacha, wakati tunaona ya kwamba tuliachwa, Mungu huwa anawaza, anaona watu ambao waliwachwa na watu ambao walikuwa wanafiki, na mimi naona vile naanza kuwatengenezea njia ya vile ambavyo mtaweza kuingia katika njia ambazo ni njema. Wakati tunapoenenda na tunaona njia zetu ni kana kwamba zimefungwa, Mungu anaonanga milango ambayo shetani alikuwa amefungua. Praise be to God. Kwa sababu kuna njia zingine ambazo Mungu huwa anazifunga ili tuweze kupitia njiani mwake. Njia zetu saa zingine huwa zinatuelekeza katika maovu, katika kuangamia. Biblia huwa inasema kunayo njia ambayo binadamu huwa anaona ni njema machoni pake, lakini humwelekeza katika kuzimu. Lakini Mungu njia yake tunapopitia hiyo njia huwa inatuelekeza katika uzima. Praise be to God. Na ndipo anatuambia tukubalie mpango wake na mawazo yake. Na tunapokubalia mawazo yake, anatuambia mawazo yangu si kaa yenu, njia zangu si kaa zenu. Njia zangu zitawaelekeza katika uzima, lakini mkikubalia kupitia katika njia zenu, zina uwezekano zimuelekeze na zimpeleke katika mauti. Nalo neno langu mkubalie likae ndani yenu. Na nazidi kusema ya kwamba kama vile, praise be to God, kwa kuwa kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuichipusha na kuistawisha, hivyo kutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mulaji. Bwana Yesu asifiwe. Ati kama vile theluji huwa inatoka juu na tena hufanya mvua inanyesha, na ile mvua inakuja inanywesha ardhi, inafanya ardhi iwe na unyevu, na ile ardhi inaweza kutoa mazao, na mkulima anapata kupata mapato yake, na pia mlaji anaweza kupata chakula. Kama hivyo ndivyo anasema ya kwamba hivyo hivyo ndivyo neno langu ninapoliachilia, huwa nina lazima nikubalie neno langu liweze kutimiza kazi yake na kusudi lake. Praise be to God. Kwa hivyo katika neno ambalo umenenewa na neno lolote limenenwa katika maishani mwako ndani ya huu mwaka, kubalia na ujue lile neno jinsi ambavyo liliachiliwa, lazima Mungu atakubalia lile neno liweze kutimiza kazi yake ambayo alikuwa amekubalia. Praise be to God. Si hivyo ndivyo neno lake linasema. Angalia katika mstari wa 11 anasema, ndivyo lilivyo neno langu lile litokalo kinywani mwangu, halitanirudia Bali litatimiza lile nililokusudia na litafanikisha katika kusudi lile nililolituma. Praise be to God. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndũme kiugo gĩakwa, ta ũrĩa mbura yuraga ĩgatĩa ĩikũrũka thĩ, kĩndũ kĩ tĩri-inĩ gĩkamera na ĩkahingia gĩtũmi gĩakĩo, no taguo naniĩ kiugo gĩakwa gĩtariĩ, atĩ ndingĩrekereria kiugo gĩakwa gĩikũrũke gĩcoke kĩnjokerere o ũguo tũhũ. No nginya, na anasema lazima, no nginya kiugo kĩu gĩcoke ngĩnjokerera gĩcoke kĩhingĩtie gĩtũmi gĩakĩo kĩrĩa ndagĩtũmĩire kĩhingie. Angĩkorwo kiugo kĩa Ngai gĩatũmirwo igũrũ rĩkwĩgiĩ gĩũka gĩgũkũre, no nginya gĩgũgũkũra. Angĩkorwo kiugo kĩa Ngai gĩatũmirwo gĩũke kĩaramie mĩhaka ya gwaku, no nginya gĩkwaramia mĩhaka ĩyo. Angĩkorwo kiugo kĩa Ngai gĩtũmĩtwo gĩkũrute thĩna-inĩ, no nginya gĩgũkũruta thĩna-inĩ ũcio, na gĩtiĩcoka kanua-inĩ ka Ngai na gĩtiĩmũcokerera, tondũ gĩtiaumire kanua-inĩ gake tũhũ, no kĩaumire kanua-inĩ gake o getha gĩũke kĩhingie gĩtũmi kĩu, na no nginya gĩkahingia. Twĩtĩkĩre gũikara mũbango-inĩ ũcio wa Ngai, nake etĩkĩre kũhingia kiugo gĩake. Na ta ũrĩa mbura yuraga ĩkahingia gĩtũmi gĩakĩo kĩayo, noguo kiugo gĩake no nginya kĩhingie gĩtũmi gĩake igũrũ rĩtwĩgiĩ. Wapendwa, ni wakati wa kumtegemea Mungu bila kutegemea mambo mengine. Ni wakati wa kumfanya Mungu kuwa